Naam, huhali gani mtazamaji wa Jihala Hope TV? Hii leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku ambayo tunafanya mahojiano na presenter Neymo ambao tumeweza kumkaribisha katika chaneli yetu. Neymo, huhali gani?
Ha, mi niko poa.
Ukiwa ni moja kati ya mwanadada ambaye umekuwa ukifanya vipindi mbalimbali juu ya vijana na mahusiano na umekuwa ni mbobezi sana katika mambo hayo.
Kiasi fulani.
Lakini sio sana, si ndio? Neymo, mimi nilikuwa na swali dogo sana juu ya mahusiano. Kumekuwa na vijana wengi sana, tuseme ni vijana wamekuwa wanachelewa kuolewa. Yaani sasa ni sababu gani ambazo zinapelekea haswa vijana hawa wanakuwa wanashindwa kuolewa kwa wakati?
Yaani unazungumzia mabinti?
Ya, anazungumzia mabinti.
Sababu zipo kadhaa na nitaanza kuzungumzia chache ambazo zinasababisha binti wengi wanachelewa kuolewa. Ya kwanza, hawataki kusali. Na unapokuwa binti ambaye hauna uhusiano na Mungu, ni vigumu kupata mwenzi sahihi wa maisha yako. Utaishia kupata wahuni tu wa kukuchezea kama mtumba then na kukuacha. Lakini sababu nyingine ni vigezo visivyo na msingi. Unakuta binti wengi anakuwa na vigezo kwamba nataka mtu mwenye kazi, nataka mtu mzuri, nataka mtu mrefu labda, nataka mtu wa namna fulani. Na wanaume wengi ukikuta ana kazi nzuri basi si mzuri. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta vigezo unavyoviweka vinakuchelewesha kupata mwenzi sahihi wa maisha yako. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea mabinti wengi kuchelewa kuolewa ni tunaweza kusema dharau, maringo, kwamba unakuta yani binti yeye anahisi kwamba akisalimiwa yani kwamba niwaambie tu mabinti kwamba salamu haitii mimba, lakini pia namba ngeni haiui. Kwa hiyo mtu unakuta huwezi jua utakutana na mwenzi wa maisha yako wapi. Kwa hiyo unakuta mtu amekuona mahali amevutiwa na wewe, kwa hiyo katafuta namba yako kwa shida kweli. Kwa hiyo amekutafuta una namba ngeni unaijibu tu vile yani. Kwa hiyo tujue namna ya kuwasiliana na watu, namna ya kuwasiliana na watu na kuishi na watu vizuri. Lakini sababu nyingine ni tamaa ya utajiri. Binti wengi wanahisi kwamba yani anahitaji kuwa na mtu mwenye mali nyingi, na wamejisahau kwamba hivyo vitu vinatafutwa. Binti wengi wanapoteza nyota ya kuingia kwenye ndoa kwa sababu wanakataa wanaume wenye vipato vya chini au vipato vya kawaida kwa kupenda watu wenye mali, na wamesahau kwamba anaweza akampenda yule mtu mwenye kipato cha kawaida, halafu wakiwa ndani wakatafuta hizo mali wakazipata.
Umeweza kuzungumzia swala zima kwamba mabinti wengi wamekuwa na tamaa, si ndio? Kwamba wamekuwa wakishindwa kuweza kudate au kuweza kuwa katika relation na mtu ambaye ni mtu mwenye kipato cha chini sana. Sasa yani wewe ulikuwa unawashauri vipi sana watu wa aina hiyo? Maana na ni kweli imekuwa ni tabia za kila mwanadada amekuwa akichagua mtu wa aina fulani.
Kwa kweli, yani ushauri wangu ni kwamba wao watu wa maombi, lakini pia wajue kwamba mali zinatafutwa, na ili kufanikiwa kwa mwanaume ni namna mwanamke ambavyo atamshawishi kwamba baba, tufanye moja mbili tatu, mali zinatafutwa.
Ndio, tuendelee Neymo.
Na sababu nyingine ni maneno yanayojitamkia. Unakuta binti wanapitia mahusiano tofauti tofauti, yani mahusiano mbalimbali, kwamba amekuwa na mtu fulani wakaachana, ikawa na mtu mwingine wakaachana, kwa hiyo kile kitu kikawa kinamuumiza. Sasa akawa na maneno yanayojitamkia, unaweza kusema, unakuta maneno kama vile wanaume ni wale wale, wanaume ni wa baba mmoja, yani hakuna waoaji. Sasa kama hakuna waoaji, unadhani utaolewa? Kwa hiyo yani haijalishi kwamba umeteswa na mahusiano kiasi gani, ila angalia maneno ya kujitamkia, kwa sababu ndimi, ulimi unaumba. Kwa hiyo sio kujitamkia kwamba wanaume ni wale wale, kama ni wale wale, lini utampata yule aliye bora? Kwa hiyo waangalie maneno ya kujitamkia. Hiyo inaweza yani maneno ukijitamkia maneno kwamba hakuna waoaji, utajikuta mwisho wa siku unakaa kwenu muda mrefu unachelewa kuolewa kwa sababu ya zile fikra za wale wachache waliokuumiza. Kwa hiyo ukuta mtu amekuumiza, huyo hakuwa sahihi, jiandae kwa yule ambaye yuko sahihi mbele yako. Na sababu ambayo naweza nikaitoa ya mwisho labda ni kuto kushuka. Binti wengi sasa hivi, yani utii umekuwa changamoto sana kwa mabinti wengi sasa hivi. Mabinti wengi wa sasa kwamba yani unakuta kumtii mwanaume, mabinti wengi wanahisi kwamba ni kitu cha kizamani sana. Na niwashauri tu mabinti kwamba hakuna mwanaume anayependa mwanamke asiye msikivu. Kwa hiyo unaweza kukaa huko kwenye mahusiano tu ya hujafikia labda hatua ya ndoa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo mmekutana kwenye mgogoro, jishushe. Yani play part yako kama binti, jishushe, kubali, yani Kusawazisha mambo yakaisha. Sio kwamba mwanaume akipanda na wewe unapanda, hapana.
Mimi nahisi Neymo, umeweza kusema sababu moja ni kwamba zile dharau, lakini ukiangalia mabinti wa siku hizi dharau nyingi wamekuwa wakizipata kutokana na influence ya huku nyuma, kutokana na wazazi wao wenyewe. Maana kuna baadhi ya wazazi siku hizi wanasema kwamba mwanangu tafuta mwanamume ambaye ana pesa. Wewe unawaambia vipi wazazi hao ambao wamekuwa na maneno hayo na wamekuwa ni wengi sana? So kwamba unakuta ni mtoto amezaliwa vizuri kabisa na roho nzuri, lakini unakuta zile influence za wazazi wake pia zinakuwa zinamfanya anakuwa ameweka ile scenario ya nini ya kuchagua nini mwanamume.
Kwa kweli nawashauri wazazi kwamba wajue, yani kama unavyoambiwa kwamba kazi haikupi mume au elimu haikupi mume, vivyo hivyo huyo mzazi wako hakupi mume, kwa sababu huyo mwanaume unaishi naye wewe hataishi na mzazi wako. Kwa hiyo unatakiwa ujitambue, kuna muda unatakiwa usimame wewe kama wewe, maana marafiki watakwambia hiki kwamba tafuta mwanaume mzuri bwana, hata tukimposti shemeji hivi, mama atakwambia tafuta mtu mwenye hela. Yani kwa hiyo una muda uangalia wewe kama wewe. Kwa wewe pambana, usiubweteke tu binti kwamba nitaolewa na mtu mwenye hela. Zile hela hujui labda amezitoa wapi. Akisha naona kipato chako, yani una kazi yako inayokuingizia kipato. Alafu pia na mwanaume utakaye kutana naye, unaweza kukutana na mwanaume mwenye mali na mkaishi tu vizuri, au asiye na mali mkazitengeneza. Kwa hiyo usio kile unachoambiwa uishi nacho. Utaambiwa vingi, utafanya vingapi? Kuna muda jitambue, usimame wewe kama wewe.
Ya, ni kweli nimekuwa nikisoma vitabu mbalimbali kwamba unaambiwa ukihitaji ndoa iwe nzuri, muishi kwa amani, inabidi mzitafute zile mali nyie wenyewe mkiwa watu wawili, so kute mali ipo tayari. Asante sana Neymo.
Asante pia.
Neymo, na vipi kuhusiana na watazamaji ambao wanatutazama hii leo juu ya kipindi chetu, labda wanaweza kupata vipi kutokana na vipindi vyako ambavyo umekuwa ukiviposti mara kwa mara juu ya mahusiano na vijana?
Vipindi vyangu vya vijana na mahusiano mara nyingi naviposti kwenye ukurasa wangu wa Instagram na jina ninalotumia Neymo, lakini pia Facebook ni jina hilo hilo Neymo.
Asante sana. Naam, hii leo tulikuwa tunafanya mahojiano na presenter Neymo ambaye amekuwa akifanya vipindi mbalimbali juu ya mahusiano na vijana. Langu jina ni Paul BAENGA aka by Paul. Lakini pia ili kuweza kutupata vizuri kabisa unaweza kuingia pale YouTube Jihala Hope TV, lakini pia kwa Instagram unaweza kutupata kwa Jihala Hope Media. Asanteni sana.